Habari habari jamani, nina story nyingine hii imetokea New Mexico, state ya New Mexico. Kabla sijaendelea na story, naomba unifollow. Kuna link hapo juu ya Lemon 8, kuna app ya Lemon 8, lakini hiyo app inaonyesha haijafika bado Afrika nadhani. Story zitaendelea kwenye app ya Lemon 8, naomba ukanifollow. Alafu pia story nitakuwa nazipost YouTube channel yangu. Angalia YouTube channel yangu hapa, naomba ukasubscribe. Nitakuwa na post story ambazo nazipost kule, nitazipost pia YouTube. TikTok Jumapili inafungwa. Jumapili inafungwa jamani, naomba mkanifollow ili tusipotezane. Kingine, don't mind my nose, nimeikamua sana nilivyokuwa na mafua, so nimepata kakidonda hapo juu. Haya, back to the story. Hii story imeletwa na mtu anaitwa Nelson. Nelson amesimuliwa na rafiki yake. Huyu rafiki yake sasa hivi ana miaka kama 30 na anasema hii story ilimtokea akiwa na miaka 12. Jay alikuwa kipindi hicho ana miaka 12, alikuwa anaishi na wazazi wake jiji la LA, state ya California. Sasa anasema alikuwa anaboreka sana kwa sababu alikuwa hana ile ndugu wa karibu wa kwenda kuwatembelea maeneo ya California. Kwa hiyo akawa tu anaishi na wazazi wake, lakini wazazi wake walikuwa wanamsihi sana aweze kujifunza kuongea lugha yao kwa sababu walikuwa ni wa Mexico, wametoka Mexico. Yaani bibi yake na babu yake walitoka Mexico miaka mingi waka Marekani. Baba yake na mama yake Jay walizaliwa Marekani na yeye Jay kazaliwa Marekani, lakini wazazi wake Jay wanajua kuongea lugha yao ya Kispanish, ila wakawa wanamsisitiza na Jay pia ajifunze kuongea lugha yao. Kamwambia utashindwa ku communicate na wenzako, inabidi ujifunze, ni muhimu kujua. Hata ukiwa mkubwa wanawafundisha watoto wako, usipojifunza wewe watoto wako hakutakuwa na mtu wa kuwafundisha, utapoteza culture. Jay akawa tu anawapotezea wazazi wake, anajifunza kidogo anaacha, lakini alivyoanza shule, shuleni watu wote wanaongea Kiingereza na marafiki zake wazungu na weusi wa huku Marekani ambao walikuwa wanaongea Kiingereza, so akajikuta lugha yake ya Kispanish inapotea kidogo kidogo. Huo mwaka sema kuna ndugu zao, mabinamu zake na wajomba zake na nini, walikuwa wamevuka boda wamekuja Marekani, wamefikia state ya New Mexico, wakawa wanaishi pale. Wazazi wake wakawa wamefurahi sana, wakapanga trip ya kwenda kuwatembelea New Mexico. Kwa hiyo Jay kwa mara ya kwanza anasikia kwamba kuna ndugu zako na cousins wako unaenda kuwatembelea, kwa umri sawa na wewe, utapata watu wa kukaa nao, kucheza nao kwa wiki moja tunavyosafiri. Kwa hiyo Jay akawa excited sana, anasubiria hiyo siku ifike, wasafiri waende kule kuwaona ndugu zake. Akawa yani anatamani sana siku ifike. Basi siku ilivyofika, alikuwa na miaka 12. Siku ilivyofika wakaanza kusafiri, waendesha gari kutoka California mpaka New Mexico. Walivyofika ilikuwa wanaenda trip ya wiki moja tu, siku 7. Walivyofika kule wakapokelewa vizuri na Jay akakutana na cousins wake ambao wana umri sawa na yeye, wengine miaka 12, wengine miaka 13, wengine miaka 15, yani age yake ile. Akawa amefurahi sana kupata ndugu ambao age mate wake wanaweza wakacheza wakafanya nini. Lakini ile siku ya kwanza tu alivyofika, wale ndugu zake hawaongei Kiingereza, wanaongea Kilatino, Kispanish. Akawa wanashindwa kuelewana. Yeye akawa anasikia kuna maneno anakuwa anaelewa kidogo, lakini haelewi vizuri kujibu, anakuwa anashindwa kujibu. Sasa hao ndugu zake wakaanza kumtania, wakawa wanamcheka sana. Kwa hiyo yani yeye ndo akawa amefanywa kama vile kituko pale, kwa sababu wazazi wake Jay wanajua kuongea lugha. So ndugu zake wakawa wanamtania sana Jay, wanamtania sana. Siku ya kwanza akawa amekasirika sana, akasema yani hakutegemea kama trip aliyokuwa anaisubiria kwa hamu angekuja alafu akawa ametengwa kiasi hicho. Yani hawa watu hawajui kuongea Kiingereza, alafu isitoshe hata kama ingekuwa hawajui kuongea wangeweza tu kumwacha wakaendelea kuongea mambo yao wakamwacha, lakini sasa wenyewe wanakuwa wanamtania, wanamwambia wewe mzungu, wanamuita gringo. Gringo maanake mzungu, wanamuita wewe mzungu, unajifanya mzungu, kwa nini hutaki kujifunza lugha? Wanamtania kila saa. Mtu yoyote akitaka kutoa joke, joke inakuwa kwake yeye Jay, wote wanaanza kumcheka tena. Akawa ameumia sana, akakasirika, akaondoka, akaona sehemu kama kuna park ya hiyo community waliokuwepo. Kwa hiyo akawa amekaa pale kwenye park mpaka jioni, akarudi nyumbani. Usiku alivyolala akasema kesho, ili watu wakianza tu kunitania, naondoka naenda zangu kwenye park. Kesho yake alivyoamka asubuhi kama kawaida, wakaanza tena kumtania kama kawaida. Walivyoanza kumtania yeye alivyomaliza tu kula akaenda zake kwenye park Endelea kufanya mambo yake huko, hata hakuna nia ya kujali. So kakaa kwenye park mpaka mchana, imefika mchana akarudi akala, akaenda tena kwenye park. Sasa akawa anapenda kukaa kule kwa sababu kuna watoto tofauti tofauti na wanaongea Kiingereza, hawamjudge. Muda wake mwingi anaspendi kwenye park. Kwa hiyo siku hiyo ya kwanza, ya pili, mpaka siku 6 akienda asubuhi, anarudi kula, anaenda tena mpaka jioni. Yaani wiki nzima amemaliza, anashinda kwenye park. Amewakataa ndugu zake, hataki tena kushirikiana nao kwa sababu kila kikao anamtania. Sasa siku ya mwisho wazazi wake wakamwambia, "Jay, leo hamna kwenda kwenye park. Wiki nzima hii umeshinda kwenye park, hutaki kuconnect na ndugu zako. Leo kaa tu na ndugu zako kwa sababu kesho tunaondoka, you have to be here. Kaa hapo uongee na ndugu zako." Siku hiyo ikabidi tu akae ongea, wakaanza tena kumtania, wakamtania sana. Naye anasema hiyo siku walimtania to the maximum, akashindwa kuvumilia, akaanza kulia. Alivyoanza kulia akakimbia, akaenda kule kwenye park tena, akakaa kule analia, amelia sana mpaka baadaye akawa sawa. Watu nikiondoka hapa sirudi tena kuonana nao, nataki tena kuwaona kwenye maisha yangu. Akawa anacheza na watoto wengine. Baada ya muda, jioni sasa, jua likaanza kuzama. Watoto wa pale wameshazoea jua likianza kuzama wanaondoka, wanarudi majumbani kwao. Jay akawa amebaki peke yake, anaona watoto wote wanaondoka, kila mtu aliokuwa anacheza naye wote wanaondoka. Giza likaanza kuingia, akajiuliza niende nyumbani au niendelee kusubiri kwanza. Jamani, story inakuwa ndefu, naleta part 2.